Mashabiki wa Young Africans tayari wamejitokeza nje ya uwanja wa Amani hapa visiwani Zanzibar kwa ajili ya zoezi la upataji wa supu kama ambavyo alitangaza jana afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Shaban Kamwe kwamba leo itakuwa ni siku ya mashabiki wa Young Africans wa hapa visiwani Zanzibar kupata supu kama ambavyo ilifanyika kule Dar es Salaam.
Tangazo kidogo sasa, nawaambia kitu kwa wale ambao wanahitaji kadi ya ukiwa ni mwanachama wa timu yetu ya wananchi, kadi ni shilingi 29,000 tu, yaani ukitoa 30 unarudishiwa na buku yako, sio vizuri ya kunywa maji na mambo mengine. Na hapo unamuonyesha mshabiki mwenzio, wewe je, una kadi ya mwananchi? Alafu tukutane uwanjani, uwe na upako mzee.
Kwa wakazi wa Dar es Salaam, mashabiki na wanachama walipata supu ya ngamia.
Yaani siku hizi mwananchi bwana akitoa kadi yake lazima tabasamu, sura nzuri, utamwambia yaani unashangilia kwamba mimi nina makombe, alafu mimi nina kadi.
Leo ni zamu ya mashabiki wa Young Africans hapa visiwani Zanzibar kuelekea mchezo wa fainali kombe la CRDB hapo baadaye majira saa 2:15 za usiku, Young Africans akienda kucheza na Singida Black Stars.
Alafu je, wewe mshabiki mwenzangu una kadi? Simona vizuri, 29,000 tu mwanangu, nagonga picha hapa, piga picha vizuri, unakuwa na kadi yako wote mpango mzima.
Kabla ya mchezo huo, wananchi wanapata nafasi ya kupata supu muda huu asubuhi na mapema tu, kama ambavyo natazama hapo, mashabiki na wanachama Young Africans wakiwa wamejitokeza kwa wingi sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanasapoti zoezi la supu na kupata supu kama ambavyo imeandaliwa na klabu yao Young Africans.
Wananchi eti hatutaki maneno sisi wananchi wewe.
Zoezi la supu limekuwa utaratibu kwa mashabiki wa Young Africans, kila ambapo wanapata furaha basi supu inakuwa inaandaliwa kwa ajili ya mashabiki wa Young Africans kufurahi na kuenjoy kabla ya kwenda kwenye mchezo huo wa fainali hapo baadaye, ambapo kombe litakuwa uwanjani.
Hii ndo Yanga ya makombe wewe, itakuwa miaka 10 mfululizo tutakutana makombe tu.
Bingwa mtetezi Young Africans kwa misimu takriban miwili atakwenda kutetea kombe lake mbele ya Singida Black Stars hapo baadaye itakwenda kushuhudia na